To appeal is hereby granted.
Naam, tukiyasubiri hayo, upasuaji wa miili ya wanawake watatu waliouawa mtaa wa Eastleigh, Nairobi umeonyesha kwamba mama alikatwa mikono na koo, mwanawe akadungwa kisu na mpwa wake kufa kutokana na ukosefu wa hewa. Mwanahabari wetu Catherine Muraget na kina cha taarifa hii.
Waathiriwa Waris Daud, Amina Abdi Rashid, Nusaiba Dahir walipitia mateso mikononi mwa wauaji wao, kwa mujibu wa patholojia wa serikali Johansen Oduor. Upasuaji wa miili uliofanyika siku ya Ijumaa City Mortuary Nairobi.
Upon looking at the body, what I found was that she died because of smothering. We thought that there was some also evidence which looked like rape, and we've taken samples for the same for analysis. The second body was of Amina Abdi Rashid Dahir. She was about 22 years old, and she had multiple stab wounds. She was stabbed many times, with one of the stab wounds getting right into the heart. Then the third one was Daud Said, and for her, she had her hands chopped off. She had a neck almost severed totally.
Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamekashifu tendo hilo na kutaka uchunguzi uharakishwe.
We are asking the public to cooperate with the police by sharing any information.
Familia ya waathiriwa hata hivyo wamethibitisha kuwa wapendwa wao watazikwa siku ya Jumamosi. Mateso waliopitia waathiriwa hawa yamewaacha wengi na maswali mengi. Je, waliotekeleza mauaji haya ni kina nani? Lengo lao la kuwaua watatu hawa lilikuwa nini? Na je, serikali itaharakisha uchunguzi wao familia hii iweze kupata haki? Catherine Imuraget,